Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende katika mji wa Galilaya uitwao Nazareti, kwa mwanamwali bikira mjumbe wa mtu jina lake Yosefu wa nyumba ya Daudi, na jina la huyo bikira lilikuwa Maria. Na malaika akaingia kwake akasema, "Salamu uliyejaa neema, Bwana yu nawe." Naye akashtuka kwa sababu ya maneno hayo, na akawaza maana ya maamkio hayo. Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana umebarikiwa na Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana, na utampa jina la Yesu. Huyo atakuwa mkubwa na kuitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataitawala nyumba ya Yakobo hata milele, na utawala wake hautakuwa na mwisho." Maria akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili maana sijui mume?" Malaika akamjibu akisema, "Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu ya yule aliye juu itakufunika kwa kivuli chake. Kwa hiyo kitakatifu kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Hata jamaa yako Elizabeti amepata mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita kwa yeye aliyeitwa tasa. Kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Maria akasema, "Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena." Kisha malaika akamwacha akaenda zake. Injili.